Bwana, kwa jina naitwa Mbwiga Mbwaguke, ball control, ball balance, ball taxi, ball brand, ball fitness. Kama una hivyo vitu kauze machungwa. Mimi napenda tu kusema tu kabisa kwamba gemu itakayopigwa Moshi itakuwa ni gemu ya kimataifa. Kwa nini nazungumza gemu ya kimataifa? Ni gemu ambayo watu watapata radha, watapata burudani na watapata kuona vitu vingi. Hivi vitu ambavyo unavyozungumza mimi unaona kama porojo, sijui ball control, ball balance, ball bend, ball fitness. Kama una hivyo vitu kauze machungwa. Mimi nimeshuhudia mechi ya Azam na Simba Sports Club, mimi huwa napenda kuita Sunderland Dandale na Bijo. Nimepata burudani kubwa ambayo imepigwa pale Chamazi. Mliwapiga bao ngapi wale? Goli 5?
Saba.
Goli 7. Musa Hassan Mgosi, kuna Mustafa Oza na najua kule kuna mtu mmoja Jafari Kiango, shughuli naye anaiweza. Sasa wewe unataka nini? Wewe hujamuona Dua Saidi. Hujamuona kabisa huyu Niko Kiondo, hujamuona mtu anaitwa Costa na Mpoka nyumba, kampiga Usama Hassan Kikoi ndani ya boksi. Njoje kuona urembo ndugu yangu, unamsusia shamba nguruwe. Shimo la panya lizibwi kwa mkate, nyoka funika tenga. Bila shaka na mimi mwenyewe nitakuwepo Moshi. Najua hii timu ya Simba mimi nakuja kwa sababu babangu ashamtuma sana bure wa Simba. Alafu nyie viongozi wa Simba, Simba inavyocheza mbona nyie viongozi hamuonekani? Na washabiki wenyewe wa Simba mbona nyie hamuonekani? Hata hao Kwala nao vile vile. Juzi umecheza pale, Kwala wamekuja kama mwana yatima. Kwala Lumpa afadhali hata wa Simba kidogo wamekuja na dressing, lakini Kwala kaja kila mtu na fulana yake. Kwala ina mabasi karibuni 4, lakini Kwala wamekuja lugwa lugwa valu valu. Hizi timu ni brand kubwa. Sasa viongozi msitolee macho. Kama sasa hivi timu ya Simba hii, kiongozi wao mimi kanambia Njovu, kanambia bwana wanakwenda safari mpaka sasa hivi hata hiyo bajeti yenyewe haijajulikana. Sasa Simba kweli inakuwa lugwa lugwa valu valu. Yanga inakuwa lugwa lugwa valu valu. Azam siwezi kusema sasa na Boko na Rufiji. Anakutwa yuko kwenye maji, akitoka usiku anakula majani. Sasa hizi timu vipi jamani? Au ndio imekuwa yatima tena, akiwa mdogo anapewa shati kubwa, akiwa mwembamba anapewa shati nene. Sasa vipi ndugu yangu? Mmekwama wapi? Duki na danga che.